Ya swala hili hili mara hatuchezi kwa bakola.
Kwa bakola.
Yaani watake wasitake.
Lazima wachezee.
Kama ulivyochezea mtama na wao watachezea.
Bana, unaitwa nani ndugu yangu? Unaitwa nani?
Naitwa Salimu Hamisi kutoka tawi la Simba Taifa Kubwa Ayombo Abiola.
Lakini hapa kuna nimeibiwa siri hapa, kuna mzee amesema kutokana na uongo uliouzusha hapa aje akuchakaze.
Huyo mzee?
Malume amesema atakufumua kwa wakati wake yule.
Huyo mzee. Unajua? Unajua iko hivi. Wazee, yani mzee
Lakini baada ya kuona anakuja unatetemeka, yani hata kuongea kumbadilika.
siwezi kutetemeka kwa sababu iko hivi. Mimi ni kijana. Kumbuka nguvu nilizokuwa nazo mimi kijana na mzee tofauti. Mzee sasa hivi pale, yani kuna wakati unaweza kumlinda kama mzee wako, usimtie aibu mbele ya vijana wenzio.
Tofauti.
Kwa sababu sasa hivi mwingine anapumu pale alipo, Unamtia ngumi tu bwana wewe.
Kwa hiyo anaweza akapigika.
Sasa sometimes unakuta mtu wenyewe unakuta anapumu pale alipo, mtu wenyewe ana ugonjwa wa kuzimia.
Au sio?
Sasa ukiangalia mimi kijana na uzito niliokuwa nao sasa hivi hata ukinipima na huyo mzee tofauti kabisa.
Umeona amesema Malume ana kifafa, nje ya kifafa ni kifadulo. Kwa hiyo akija hapa kibao kimoja chali. Sasa kwa kifadulo tayari kumeanza kuchangamka.
Ndio amekuja.
Mzee Malume ametia timu na bwana mkubwa ameanza kucheka, ameomba msamaha, anasema
Sijamuomba msamaha. Ndio maana umeona alivyotoka kule mpaka hapa kaanza kutetemeka.
Sasa wewe kijana unasema mimi nimefanyaje?
Unaona unatetemeka.
Amesema wewe una kifadulo. Ngoja nikuibie siri, labda hujasikia. Amesema una kifadulo, halafu amesema tumbo lako limefungua.
Ni sawa, ni vijana wanavuta tu majani. Sasa ukilinganisha na sisi, sisi ni wazee, unaweza ukakutaka kuvunja kiuno.
Si ndio nimekuambia kwamba nguvu ya kijana na nguvu ya mzee tofauti, kwa sababu ukimwangalia uwezo wake mzee wangu namuonea huruma, mimi sikufichi.
Lakini kwa sasa hivi hata tukapanga mkono hapo pembeni, kijana lazima nikutoe knockout, kwa sababu sisi tumepigana zamani, alafu
Malume, toa kofia ili ajue una hasira, toa kofia. Ili ajue una hasira, toa kofia.
nilipita jeshi mwaka 42.
Toa kofia ili wajue una hasira.
Sasa kwa hii saa hii, pamoja na kuwa nimeshafika kwenye miaka 73, lakini naweza nikakutoa knockout.
Sasa unajua wewe, yani huyu hamna, unajua anachojivunia kila akigeuka anaona kituo cha polisi kiliko pale.
Omba msamaha tu, hapa umeshaisha. Simba anaomba msamaha.
Na ndio maana sio mkuomba msamaha. Huyu mwenzio nguvu zote anazozipata, kila akigeuka anaona kituo cha polisi kiko pale. Kwa hiyo anajua mimi nikimgusa tu cha kwanza pale.
Ndo maana anakuwa
Sasa kwa sababu pale mimi ndo nakwambia ukweli. Sasa kile kituo bahati nzuri na anajua kwanza atakayepigwa na akiwahi pale ndo atakayesikilizwa. Sasa mimi sitaki kwa sababu namuonea huruma. Alafu sasa akifika pale nitamuonea huruma, bado ni mzee wangu. Niko tayari nikae mimi ndani kwa sababu mimi bado nina nguvu kuliko huyu mzee.
Umeona amesema kwamba akipigwa tu kofi anakimbia mbio, anapita pale kituo cha polisi dakika kadhaa tu yuko Mbagala na ameeleza nani hichi nini au kadi.
Ipi? Muulize anao kama hii.
Wewe unaona kama hii
Vyote hivyo ninavyo, sisi ni watu, hivyo vyote tunavyo,
Unayo iko wapi nionyeshe? Mimi nimekuonyesha leseni hii hapa. Iko wapi?
Ile leseni ya nini?
hivyo vipo mwenye mifuko.
Ya udereva au nini?
Hii ya udereva hii.
Sasa hivi
Sasa wewe ndio maana nakwambia nina nguvu.
Unafanya kazi ya udereva? Umeona huyo ni dereva anasafirisha maboga kutoka kule Lindi kuja Dar es Salaam, na maboga labda unayafikishia wapi? Karume au
Hakuna safirishi maboga.
nini?
Mimi kazi yangu kusafirisha mtu kama wewe ambaye unatiwa mitama.
Nyama za mbuzi bwana, nyama za mbuzi.
Kwa hiyo wewe umekuwa mbuzi. Wewe umekuwa mbuzi.
Umeona amezidi kukazia.
Yaani wewe umekuwa mbuzi.
Amekazia, huyo ni Simba, amesema Yanga hawaogopi.
Sasa wewe unavyoongea maboga, umeona mzee anazidi kutetemeka sasa.
siwezi kutetemeka, lakini sasa
Umeona? Unachokitafuta ni uhasama kwa sababu unaona mzee anazidi kutetemeka.
mimi naweza kupigana, wewe unaweza ukabaki chini.
Sasa shida, umeona wote waliosimama hapa?
Ni vijana hao.
Umeona wote hawa? Si vijana hawa?
Lakini sasa mimi nikuambie kitu, naweza nikakaa hapa ukaanza kupiga mkono, vijana hao watakuacha, si ndio?
Hivyo jiulize hapa wazee wapo wangapi hapa?
Maana nasema mimi naweza kukupiga
Sasa yani iko hivi. Na ndio maana naomba kwenye msafara wa mamba na kenge
na kenge wamo watatosha.
Amesema Malume ni kenge pamoja na wachezaji wote wa Yanga wote ni kenge na aiombei mema.
sio kenge tu, ni wehu kabisa.
Wehu. Kwa hata wachezaji wa kifa usiku we fresh.
Mashabiki nani, mashabiki wa Yanga una? Wa Yanga.
Wachezaji wa Yanga.
Sasa kwani mimi ndugu zangu wale, ila mshabiki mchezaji wa Simba akifa mimi nitalia.
Wa Yanga wafe tu.
Atajua mwenyewe kwa mimi namlipa. Safi tu hata leo.
Bana tumalize kwa
Kwanza ile buti la jana ule mchezaji alokandwa na ule mchezaji wa Azam wangu lilifly wewe. Lilifly sana.
umeona niliuaji hilo limechekelea.
Lilifly, mimi nikajua. Kwanza nilijua Faisal Salum anapata hata Diala mtie laumu.
Umeona kamati ya wauaji hiyo.
Unajua yule bwana kamati ya Lombaya, unajua kamati ya Lombaya.
Lakini umesema pia muuaji.
Mimi au wewe?
Yaani umeiba siri unavyosema kabati ya roho mbaya hapa, nikasikia sauti kwa chini unasema pia wauaji.
Wauaji sasa yani wewe.
Huyo kwa kweli ni muuaji kwa jinsi anavyopania.
Anaonekana.
Ni muuaji. Hivi kweli akikuta wa vijana wa Yanga hapo anaweza akaanza kupiga mabuti eti?
Bana, tuko nje ya muda, tulikuwa na ndugu yangu huyo bana, tulikuwa najaribu kuchangamshana kidogo na amesema kwamba mimi huwa sipigwi, kwa hiyo itabidi nikutane na yeye anitandike kisawasawa na mimi nitakutafuta. Yaani mimi nitakutafuta.
Wewe nitafute sasa Nakualika. Ikiwezekana chukua na namba ya simu. Ukija kwenye tawi la taifa kubwa Abiola Yombo Makangalawe.
Nilete mioyo.
Wewe ukifika pale ulizia tu. Na muulizia mwanachama wako pale, utamkuta yuko pale mzee wetu katulia, mwanachama wako anaitwa Salimu Hamisi. Wewe utanipata wala usijali.
Na nikifika
ila sasa unavokuja pale, afu sasa kila sehemu unapokuja kuna kituo cha polisi.
Yani mimi
pale tawi la Simba ili hapa ukiangalia kushoto kituo cha polisi.
Yaani kwa uchokozi mimi nao
Usalama ni mwingi. Nchi hii bwana, yani ninachoshukuru amani tele. Yani usalama ni mwingi. Kwa ukizingua kazi unayo.
Na mimi nasema hivi, haiwezekani mtaa ipoe. Yaani nitakavyofika pale unakosa. Kwanza kabisa kwa kuwa umesema wewe wachezaji wa Yanga wafe wote usiku, basi itabidi fimbo zikuandame, baada ya hapo ukatwe vidole.
Okla mbona alimtambulisha kwenye jeneza? Okla Magic.
Sasa bwana.
Mvalisha mpaka shuka lile kasoro tu kwa sababu sio nyeupe.
Bana hatari.
Walijua kafa. Walijua kafa.
Bana, sasa ngoja tumalize na mashabiki hawa waliosimama hapa nyuma yangu ambao bwana mkubwa amesema hawaogopi na hata wakitaka kumtufua yuko tayari, na inaonekana kweli wamejawa na kauoga. Sasa ngoja nijaribu kuongea nao ili tujue kama wana kauoga au namna gani. Bana, mambo vipi?
Mambo salama.
Kama kawa?
Safi.
Issue zinasemaje?
Safi.
Timu gani wewe?
Mimi Simba.
Simba. Unaona vitu alikuwa anaviongea huyu bwana mkubwa viko sahihi?
Viko sahihi.
Kwamba
Hamna watu wanaongoza, yani hamna watu duniani wanaongoza kuwa na roho mbaya kama mashabiki wa Yanga. Wana roho mbaya kweli kweli.
Wafe usiku.
Awe angalia
Na kitu gani kinakuthibitishia kwamba mashabiki wa Yanga wana roho mbaya?
Wewe ukitaka kujua wana roho mbaya, angalia jana wamecheza. Badala waangalie mechi yao, wanaangalia mechi ya Simba waliocheza juzi. Unaona wako sawa?
Wako sawa kichwani.
Kwani wasiangalie mechi yao ya jana?
Hivi kati ya mashabiki wa timu ya Yanga na Simba wapi ambao wana mdomo sana?
Yanga.
Yanga. Kweli?
Ndio maana nakwambia wana roho mbaya kweli kweli mashabiki wa Yanga.
Wanaleta fitina kwa watu.
Waangalie mechi yao na waangalie mechi ya juzi ya jana.
Kwa mfano kama wewe shabiki wa Yanga anakuja anaanza kuchonga mdomo mdomo, afu mko chemba mko wawili, unamfanya nini?
Au unamwacha si mdomo wake?
Umeona amesema vinyembe vinne vinakuhusu mpaka viweze kuisha mwilini mwako humo, kwa sababu huwezi ukaongea ongea sana. Bana mambo vipi?
Shwari.
Kama kawa?
Kama kawa.
Timu gani?
Simba.
Simba.
Yeah.
Yanga amekimbia. Oh, inakuwaje?
Safi.
Kama kawa?
Safi kabisa.
Simba Yanga.
Simba.
Bana vipi?
Si.
Huyo Yanga huyo.
Mimi.
Anataka kuhamia Simba sasa hivi. Wewe timu gani?
Mi Yanga bana.
Yanga.
Ya.
Umewasikia bana wanasema nyinyi mna mdomo mdomo. Ukweli ukoje?
Wao wanaongea tu maneno yao.
Wanaongea. Lakini unaonekana huna amani, unatetemeka kwa sababu unajua hapa hutatoka.
Yaani hapa niko fresh tu.
Au sio?
Ya.
Amesema yuko fresh, ana bisibisi kwenye mabegi humo kwa sababu yeye ni fundi ujenzi, kwa hizo koleo na pliers hizo atazitumia kujitetea kwa hawa mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza hapa na wamesema hatoki. Bwana mkubwa, watu wanasema hapa huwezi kutoka kwa kuwa umeongea ongea sana na umechonga kamdomo. Sasa umejipangaje?
Mimi niko vizuri tu.
Umeona amesema mbio zitakazomuokoa hapa, na kwa kuwa asubuhi amekula magimbi, kwa hiyo magimbi bado yana nguvu, miguuni kuna nguvu. Magimbi umenunua wapi?
Sijakuwa magembe, nimepiga supu kwanza Asubuhi ya.
Supu. Supu ya.
Supu chapati mbili.
Supu ya nini?
Supu ya ng'ombe.
Ya ng'ombe.
Ya.
Umeona amesema amefika pale kwa wauza supu, supu ilikuwa imeisha lakini alikuwepo makwatu pale, akasema mnipashie hayo hayo. Amepasha, bwana mkubwa ameweza kuyatwanga na amesema kwa siku anaweza akala hata makwatu manne ya ng'ombe na hapo anakuwa sawa sawa. Bana, tulikuwa bana, una lipi la kuzungumza kuhusiana na ushindi ambao mliupata na huko mbeleni mnalionaje safari yenu?
Itakuwa safari njema tu, safari ya ubingwa. Yeah.
Na huko pamoja na timu yako?
Yeah, nipo pamoja na timu yangu.
Umeona amesema kule Simba amefuata kwamba Chekelewa tu na vibinti, akienda uwanjani kuna vibinti vinampongeza. Kwa hiyo yeye Simba pale ameenda kwa sababu ya vibinti na posho posho tu ambazo zinatoka, lakini ikitokea mmefungwa yeye anahama. Sasa ukifungwa tena unahama tena kweli ndugu yangu?
Sijazungumza hilo mimi. Sijazungumza hilo.
Amekazia, amesema kweli. Hata leo tu asubuhi kuna shabiki wa Simba amemtibua akataka kuhama, sema mchezo unaokuja nadhani kutakuwa kuna posho kubwa. Bana, jina langu naitwa Lupiana Classic, nikwambie tu kwamba tulikuwa hapa stesheni ya Posta na tulikuwa tunajaribu kukupitisha katika magazeti mbalimbali, na imani umepata habari na pia umepata burudani. Tukutane tena wakati mwingine, lakini nikukumbushe tu kwamba tulikuwa naye Rashidi pamoja na Malume Ndagu. Bana, jina langu naitwa Lupiana Classic, usisahau.